Sifu Yesu Kristu. Nachukua nafasi hii kukukaribisha katika tafakari yetu ya wiki hii ya masomo. Somo letu la kwanza tunalitoa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 10 hadi 16. Tunamuona Nabii Eliya anaingia katika nyumba ya mama ambaye ni mjane, mama ambaye ni maskini, na anamwambia huyu mama kwamba ningetaka uweze kunitengenezea mkate. Huyu mama anamwambia, mimi sijui kama nitakutengenezea kwa sababu mkate ambao unauhitaji, unga nilio nao umebaki ni unga mdogo unaonitosha mimi na mtoto wangu tuweze kula, tuweze kufa. Mafuta tulio nayo ni mafuta machache ambayo yamesalia tuweze kupika unga na mkate ili tuweze kufa. Lakini kwa sababu neno hilo limetoka kwa Mungu, mimi nitakutengenezea. Huyu mama anamtengenezea nabii mkate, lakini anatumaini kwamba kwa sababu ni neno lake Mwenyezi Mungu hataweza kufa. Na nabii anakula mkate kutokana na unga na mafuta ambayo yalikuwa ya mwisho. Na baada ya hapo baraka yake Mwenyezi Mungu inajaza mtungi wa huyu mama, mtungi wa mafuta, na inajaza paketi ya unga ili inamtosha akaweza kula yeye na hata majirani wake. Tunapomtegemea Mwenyezi Mungu, tunapompatia Mwenyezi Mungu yote tuliyo nayo, Mungu anatubariki. Na ndiyo kwa sababu mwana Zaburi, na tunasoma katika Zaburi 146 inasema, nafsi yangu umsifu Mungu. Umsifu Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu wewe Mungu unamuinua maskini kutoka katika ufukara wake hadi katika utajiri wake. Somo letu la pili tunalitoa katika kitabu cha Wahibrania. Wahibrania mlango wa 9 mstari wa 24 hadi 28. Tunamuona Kristu ambaye anatoa sadaka, na sadaka ambayo anaitoa kwa sababu yetu sisi ni sadaka ambayo hakubakisha chochote. Ni nini ambacho alichokitoa kama sadaka? Ameitoa kama uhai wake yeye mwenyewe. Maandiko yanatuambia kwamba Kristu kama kuhani mkuu, sio kama makuhani wengine ambao wanatoa sadaka ya kila mwaka na kila mwezi na kila Jumapili, lakini alitoa uhai wake mara moja na ikaisha, kwa sababu ni uhai wake peke yake ambao waliutoa. Na maandiko yanasema kwamba Kristo atakapokuja tena, yeye hatautoa uhai wake kwa sababu ya wanadhambi, lakini atakuja kwa sababu ya wale ambao wanamgoja. Kristo alipojitolea kutoa uhai wake, maandiko yanasema Mungu alimkweza na akamweka katika mkono wake wa kuume. Hebu tuweze kuyatoa maisha yetu kwa sababu yake Mwenyezi Mungu. Katika somo la Injili na ambao tunaitoa katika Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa 12, tunamuona Yesu ameingia ndani ya hekalu na watu wameanza kutoa sadaka na matoleo. Watu wakapiga foleni, watu wakaanza kutoa sadaka, wakaleta senti walizokuwa nazo. Na Kristu alipokuwa akiwaangalia, maandiko yanasema kuna mama mmoja ambaye alikuja naye akatoa na akaenda akaketi. Kristu akasema, kwa hawa watu wote huyu mama ndiye aliyetoa nyingi zaidi. Wanafunzi wake hawakuelewa. Akawaambia, watu wengi wametoa sadaka, watu wengi wametoa matoleo kutokana na utajiri wao na hawamebakisha zao, lakini huyu mama amemtegemea Mungu akatoa yote aliyokuwa nayo. Na wakati ambapo huyu mama alipotoa yote alipata baraka. Mimi sikwambii utoe mali yako yote, lakini ni kutoa kwa moyo wako wote, kwa fikra zako zote, kwa nguvu zako zote, ili uweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa umepata barua yako ya mwisho kazini ili uweze kufutwa. Inaweza kuwa umetumia pesa zako zote ili uweze, haujui karo itatoka wapi. Huenda ikawa hata haujui pesa, umetumia pesa katika ugonjwa, umeenda katika hospitali zako zote, Hospitali zote, haujui matumaini yanatoka wapi. Mpatie Mungu matumaini hayo, nawe utaweza kupata nafasi ama kumpatia Mungu nafasi ya kuchukua kuanzia hapo. Ni wiki ya kutafakari, kumpatia Mungu na kumtegemea Mungu kwa yote tuliyo nayo, uhai wetu, mali yetu na vyote tulivyo navyo, tumpatie Mwenyezi Mungu, naye Mungu ataweza kutubariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa, milele na milele. Amina. Asante.